Yes, of course, mimi ni karibu kwenye wangu na Dr. Mohamed Hamisi tupige na story namna ambavyo ameona kinachoendelea hususan kwenye michezo hii ya kirafiki, lakini kubwa zaidi ni ishu ya Clement Mzize pamoja na Jean Otosa Baleke, lakini pia mechi ya kirafiki ya Simba. Dr., tuko vizuri?
Safi, niambie ndugu.
Kwema kabisa.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Dr., Simba bado ukitizama ina uhitaji wa kucheza mechi ya kirafiki.
Kwa sababu siku ni nyingi kuelekea mchezo ambao ni mchezo halisi, maana yake ule wa ligi ya mabingwa, wa ligi kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya. Usubiri ukae ucheze tu mazoezi mpaka tarehe 13 ni uongo. Unaweza ukapewa surprise ukafungwa. Kwa lazima apate mechi fitness ambayo itakuwa inampa maswali mengi ya kujiuliza, kumbe kile ambacho nakitrain kwenye uwanja wa mazoezi hapa Mo Simba Arena wamekiachieve kiasi gani hawa wachezaji wangu. Kwa benchi la ufundi likiongozwa na Fadlu Davids, lazima lifanye mechi fitness za mara kwa mara ili iwe rahisi yeye kujua njia ambayo bora anayokwenda ni sahihi au sio sahihi. Ndio maana umeona tumecheza na Al Hilal Omdurman ya Sudani, then tutakwenda kucheza na JKT Tanzania, mechi ambayo itakuwa ni ndogo, maana yake itakuwa haina mashabiki, lakini pia itachezwa hapa KMC ili mwalimu aweze kujiridhisha tactically kwamba ameachieve kiasi gani paku, kwa sababu baada ya mechi ya kesho tutabakiza siku 6 tu kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Sasa unajikuta kwamba kabla siku 6 hapo kuna vitu fulani anaweza kavingamua kiufundi ambavyo vinaweza kumsaidia kumwezesha yeye kupata matokeo. Wenzetu Yanga unaona wameanza vizuri kwenye hatua za awali. Simba na yenyewe inahitaji kuendeleza consistency. Imekuwa timu ambayo inafaa vizuri kwenye michuano ya kimataifa, haishii hatua za mwanzoni, inaishia kuna hatua za juu kabisa, robo finali au group stage. Itakuwa ni jambo la ajabu sana na kelele zitakuwa nyingi kama tusipovuka hii hatua. Ndio maana unaona benchi la ufundi wanafanya kazi kadri inavyowezekana, wachezaji wanajituma. Jana mvua inanyesha Bunju, watu wanacheza kwenye matope, kwenye mvua kali, maana yake wamedhamiria kabisa ubaya ubwela.
Kiwango cha wachezaji wako nakizungumziaje?
Ni kikubwa sana. Sasa hivi kinatia faraja, na wao tumepata wachezaji karibia 6 mpaka 7 ambao wameitwa kwenye timu ya taifa. Tumemwona juzi Edwin Charles Barua alivyocheza, Ali Salim amepata clean sheet ya mara kwa timu ya taifa, amecheza dhidi ya wale wa Ethiopia. Lakini Mohamed Hussein Zimbwe Junior unamuona jinsi anavyocheza pale, Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Lakini unaona wachezaji wengine ambao wamepata nafasi, kina Shabalala, lakini pia Steven Desse Mukwala iko timu yake ya taifa, wakina na wachezaji wengine ambao wameitwa, lakini pia Valentino Ouma ameitwa Burkina Faso. Unaona kwamba inatia faraja na matumaini kwamba sasa hivi tuna kikosi ambacho kinaweza katupa matokeo kwa mpinzani wa aina yoyote. Kama wachezaji juzi tumecheza dhidi ya Al Hilal Omdurman, wachezaji 7 wa first 11 walikuwa hawapo kwenye kikosi na bado tukaishia kufanya vizuri, tukadraw, hatukuweza kupoteza mchezo, maana yake inatupa faraja. Zamani ilikuwa wachezaji kadhaa wakitoka tu kwenye mechi, hata wawili wakiwa hawapo ambao ni first 11, ilikuwa ni kazi sana kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tuipe nafasi klabu yetu, tupe nafasi benchi la ufundi waweze kuwafundisha wachezaji, tuwasupport wachezaji. Tuna kikosi kizuri kwa aina ya wachezaji ambao tuko nao sasa hivi. Umeona mechi mbili za NBC Premier League tumeshinda zote kwa alama 6 na bao 7. Tumepokea tuzo zaidi ya 3 mpaka 4. Tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Agosti Jean Charles Ahoua amechukua, lakini tuzo ya mwalimu bora wa mwezi Agosti kocha Fadlu pia amechukua. Che Malone Fondoh pia naye alikuwa ni man of the match wa mchezo. Kwa hiyo niseme tu tuna kikosi kizuri ambacho kwa waya kinatia faraja tofauti na huko tukotoka. Sasa ile the brightest future tunaanza kuiona kuelekea sasa.
Kiwango cha Christian Ateba mnakizungumziaje?
Ni kiwango kizuri ni kiwango kizuri sana cha Christian Leonel Ateba. Umeona mechi yake ya kwanza amescore bonge moja la goli zuri sana. Goli ambalo lilitupa faraja kwamba wao kumbe tumesajili mchezaji kweli na tukusajili makaratasi. Kwa hiyo anatupa faraja kuona kwamba muda mchache ambao amecheza kwenye klabu anaonekana kama vile ameizoea timu, amewazoea wachezaji, hata playing style unaona kama ni simple. Ile muunganiko wa moja kwa moja, good chemistry unaiona kabisa imekuja kwa haraka zaidi, tofauti na wachezaji wengine ambao wakija kwenye timu kwa kuchelewa wanahitaji muda mwingi sana kuizoea klabu, falsafa na mbinu za mwalimu ili waweze kuingia moja kwa moja kwenye mfumo. Lakini yeye tofauti yake unaiona, footwork yake, fitness yake ni ya juu, lakini sanaa alionayo kwenye kukaa eneo la juu, kwenye eneo la ushambuliaji, namna anavyojiposition, unajua kweli wao huyu ni clinical central striker ambao tulikuwa tunamhitaji ndani ya klabu yetu ya Simba. Niseme tu Leonel Ateba ni mchezaji bora, ni mchezaji mzuri ambaye wana Simba atatufaa sana kwa msimu huu.
Tuzungumzie sakata la Jean Otosa Baleke. Tunamwona kwenye michezo ya kirafiki, lakini ikija kwenye michezo ya mashindano amekuwa hapati nafasi. Kipi kinachoendelea?
Bwana Jimmy Otosi Baleke alikuwa na gaziko kidogo na yeye na timu yake ambayo inamiliki ya maana yake TP Englebert Mazembe. Mara baada ya kutoka Libya, mkopo ulipokwisha Libya, alirejea nchini Congo DRC kwa timu yake ambayo TP Mazembe ndio inamiliki mchezaji. Akawa hana nafasi ya kile kwa timu ya kikosi cha kwanza TP Mazembe. Kwa hiyo alipoona hana nafasi akaomba akatafuta changamoto sehemu nyingine. Wao yes, akapata call up kutoka kwa Young African. Akaja kufanya majaribio Yanga akaona anafaa tumsajili. Sasa alipofika Tanzania Yanga akaamua kumsajili, lakini pia hakurudi kwa timu husika. Walimalizana mchezaji akija kumalizana na klabu. Kwa hiyo timu ikaamua kuclaim kwenye mamlaka za kisoka. Baadaye ikaja agizo kwamba Yanga wanatakiwa malizana na timu kwanza ndio mchezaji afanyaje aendelee kusalia na klabu ya Yanga. Na ukaona Yanga wanadaiwa zaidi ya milioni 436 ili waweze kubaki na Jimmy Otosi Baleke. Na uongozi wa Yanga mpaka dakika hii, kwa taarifa ambazo tunazo, umeshaanza kufanya jitihada za kukaa mezani na timu ya Mazembe, na inasemekana kabla ya mechi inayokuja ya kimataifa wanaweza kawa wameshamalizana na mchezaji akabakia kuwa mali ya Yanga African kwa sababu wako kwenye mipango naye.
Ni kweli Chama amegoma?
Chama hajagoma, ila amewaambia kwamba nahitaji kulipa pesa zangu. Kama msipo pesa zangu dola 100,000, na ilikuwa dola 100,000 plus, ninakuja kuchukua kichwa changu na narejea nchini kwetu Zambia. Taarifa nilizozipata mimi kutoka kwenye kambi ya timu ya taifa ya Zambia ambao wapo sasa hivi, kwa mtu wa karibu wa Chama anasema Chama hana furaha ndani ya klabu ya Yanga. Moja ya kutokuwa na furaha ni kwa sababu pesa yale ambayo walimahidi kwanza kucheza kwa dakika 90 au muda mrefu kwenye kikosi cha kwanza hawatiliatimiza hicho. Unamaanisha kikosi cha anatokea bench na wamekuwa wakimpa dakika 10 mpaka dakika 15. Hilo ndio ambalo linamfanya awe na hali ya kutokuwa na furaha ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pili, ndani ya mwezi mmoja aliahidiwa kwamba pesa zake za kwanza zote zimeshalipwa. Mpaka saizi mwezi mmoja umepita, akaunti yake bado haijasoma dola 118,000 ambayo iko imebakia. Hivyo basi ameuomba uongozi wa Yanga uweze kutimiza makubaliano yake ambayo alikubaliana, kwanza kumpa pesa yake zote, lakini pili kucheza kama first 11 ili awe na maisha yenye furaha na uhuru ndani ya klabu ya Yanga, kitu ambacho akipata akiwa Yanga, kwa sababu eneo analocheza wanacheza watu wengi sana ambao ni bora pengine kushinda hata yeye. Sasa unajikuta kwamba mwalimu ana option nyingi ya kuanza na watu wengine tofauti na Clatous Chama. Kwa hiyo ndio taarifa ambazo tunazo. Kwa kama Yanga Afrika watampa pesa zake, ni mchezaji wao, ataendelea kusalia na klabu ya Yanga, lakini taarifa zilizopo ni kwamba hana furaha. Moja sababu za kutokuwa na furaha ni kwa sababu hapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza, lakini pili ana pesa ambazo anadai ambazo dola 100,000 karibia na 18,000 hivi.
Sakata la Mzize na Wydad, nasikia wameongeza dola 300,000. Hii ni kweli?
Wameongeza dola 500,000, sio 300,000. Si ni kweli? Na mimi huwa sijiridhishi tu kwa Yanga kutoa taarifa au kwa klabu. Mimi huwa unajua mimi Rulani Mokwena ni rafiki yangu na huwa tunawasiliana kwa simu. Mimi nilivyoisikia taarifa ikabidi nijiridhishe kutoka kwenye source. Na nyinyi waandishi misingi yenu mmeelekezwa hivyo, professional yenu inaelekeza kwamba mkipata taarifa tukambalance story, mgo deep kwenye source kwa kujiridhisha. Mimi nimewasiliana na Rulani Mokwena, akaweza kukiri kweli amefikia hatua maamuzi yao ya kufikia dola 500,000 kumhitaji Clement Walid Mzize kwa ajili ya kuweza kumjumuisha kwenye kikosi chake. Wana mpango na Clement Walid Mzize. Sasa hivi Wydad Casablanca ni timu ambayo inajijenga upya, inajitafuta kurejea kwenye makali ambayo ilikuwa nao misimu mitatu miwili nyuma. Kwa hiyo miongoni mwa wachezaji ambao Rulani Mokwena amewaona ni wazuri kwake ni Clement Walid Mzize, yuko na mipango yake. Jambo ambalo limepelekea kutoka kwa dola 100,000 mpaka dola 500,000 kuongeza ili kuishawishi uongozi wa Yanga na mchezaji waweze pia kumjumuisha kwenye kikosi chake. Pamoja na hayo, kuna offers kadhaa kadhaa wameziongeza, kama akichukua ubingwa kuna hela pia ataongezewa timu ikichukua ubingwa, lakini ikifika finali na kuchukua ubingwa wa ligi ya bingwa barani Afrika pia kuna posho ataongezewa mpaka kufikia dola 300,000 kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo ni ofa nzuri, na Yanga Afrika kama wakiwa ungwana kwa ajili ya maslahi ya mchezaji na taifa, unaweza kumwachia mchezaji akaenda kutafuta sehemu nyingine maisha. Yes.
Shukrani Dr.
Kila la heri, lakini leo ni siku yangu ya kuzaliwa, jana.
Jana happy birthday.
Yes, namshukuru Mwenyezi Mungu, nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunipa kwanza furaha, lakini pia kunipa afya njema, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa hekima na busara, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu na namuomba tena Mwenyezi Mungu aendelee kunikumbusha kumsujudia na kuwa na hofu naye kila wakati. Niwe naendelee kuwa na hofu na Mungu, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifungulia riziki. Kwa maana riziki angekuwa anatoa hali mzuri au angekuwa anatoa binadamu, maana yake mimi ningekufa na njaa. Lakini kwa sababu riziki anatoa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namshukuru alhamdulillah, mambo yanakwenda. Mwenyezi Mungu namshukuru na namuomba anipe umri mrefu zaidi ya hapo, anipe hekima na busara, aniondolee kiburi.
Nisiwe mtu wa kujikweza, nisiwe mtu wa kujiona mimi bora kuliko watu wengine. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa umri huu na huu hai, napumua kwa pumzi yake bila kulipia kodi. Nasema kwamba nashukuru sana kwa yote. Happy birthday to me.